Ajili ya namna gani wanaweza kutoa michango yao ya kuendesha nchi. Lakini kanisa tuna wajibu wa kibibilia ambao ni wa kiroho. Wajibu wetu mkubwa kabisa ni kutegemeza mamlaka ambayo imepewa ridhaa kwa wakati huo. Sasa tunategemeza vipi? Tunategemeza kwa njia ya maombi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Magufuli tangu alipoingia madarakani baada ya kuapa, ametamka mara nyingi zaidi kuliko rais mwingine yeyote aliyewahi tawala nchi hii kwamba niombeeni. Anaposema niombeeni, kwa tafsiri ya kiroho sio yeye. Mungu anataka tumwombee ili amtumie yeye kuileta Tanzania mpya tuliyokuwa tunaiota kwa miaka zaidi ya 50. Kwa nini nasema hivi? Wakati Mungu anataka kuwapa raha wana wa Israeli, alikwenda Ikulu, aliongea na Sulemani, akamwambia Sulemani, fanya maombi ili nilete raha, maana tangu baba yako Daudi anatawala nchi hii ilikuwa na vita, watu walikuwa hawana amani. Siwezi kuleta furaha hiyo, nataka uombe. Sulemani akaomba, na baada ya kuomba Israeli ilistarehe na ikawa nchi ya baraka duniani kote. Afrika tumepewa neema kubwa sana na Mungu ambayo bahati mbaya hatujaijua. Katika historia ya Biblia, wakati Mungu anamuita Ibrahim, yule mbarikiwa baba yetu wa imani, ilipotokea njaa ya Israeli, Mungu alimruhusu Ibrahimu ajifiche Afrika pale Misri kwa mfalme Abimeleki. Baada ya Ibrahim, Isaka alipopata njaa, ukame ulitokea Israeli, Mungu akamficha Isaka Afrika. Wakati wa njaa kali ya dunia nzima, Mungu alichukua taifa lake zima zima, watoto wa Yakobo 12, akawapeleka Afrika wakae huko miaka 400 wahifadhiwe na njaa, na Yusufu aliongoza jambo hilo. Kuna siri kubwa sana kwa nini Mungu anaitambua Afrika. Yesu alipokuwa anazaliwa, Herode anaitafuta roho yake. Malaika walimtokea Yusufu na kumwambia kuna mahali Mungu anafichaga watu wake, kamfiche mtoto Afrika. Kamleta Misri mpaka Herode alipokufa. Ni neno la kinabii. Afrika imefichwa maarifa ya dunia hii ili iwe akiba kwa maarifa ya Mungu na dunia imrejee Mungu kupitia Afrika. Na katika Afrika Mungu aliipa Tanzania kibali cha kipekee cha kihistoria. Tuna mlima mrefu kuliko milima yote Afrika, mlima wa Kilimanjaro upo Tanzania. Ni ishara nzuri sana kiroho kwamba Tanzania ni taifa linalotakiwa kuwa juu na lenye maamuzi kuliko taifa lolote Afrika. Tanzania ndio nchi pekee iliyopigania uhuru wa mataifa mengi Afrika kuliko taifa lolote Afrika.
Yaani hiyo hotuba ni hotuba, yani inatakiwa ikatwe.
Tanzania ndio nchi pekee ambayo imepata uhuru wake bila kumwaga damu katika nchi nyingi Afrika. Tanzania imepewa mbuga za wanyama ambazo kuna wanyama hawapatikani popote duniani. Tanzania tumepewa madini ambayo dunia nzima, kwa Wachina, kwa Wazungu, kwa Wahindi, kwa Waarabu, mahali popote hayapatikani isipokuwa Tanzania. Katika Afrika Mwalimu Nyerere ndo rais wa kwanza kuondoka madarakani bila kulazimishwa. Ni nchi yenye sifa kubwa sana. Tanzania ni nchi pekee Afrika ambao watu wake wakikosana wanazungumza, hawapigani vita. Kimungu hili sio jambo la kawaida, lina unabii ndani yake. Tutumie fursa hii ya heshima aliyotupatia Mungu kujenga umoja, mshikamano na upendo kama Watanzania, na tuweze kuungana katika ulimwengu wa roho, kuheshimu mamlaka ya kiungu na kuthamini mamlaka za serikali alizoziweka Mungu. Tuziombee, tumwambie Mungu juu ya rais wetu, halafu utaona Mungu anamtumia rais kufanya nini kwa ajili yetu. Kasome Biblia, labda unaweza ukanichukia, lakini nataka nikupashe kidogo. Biblia inaongea hivi: na mioyo ya wafalme iko mkononi mwa Mungu, na Mungu huiongoza mioyo yao kama maji atakako. Wazie hilo, mioyo ya wafalme iko kwenye mikono ya Mungu, na Mungu huiongoza hiyo mioyo ya wafalme kama maji. Huwezi kuyasukuma maji yakakataa kwenda, yako flexible. Kwa hivyo Mungu anaongoza wafalme, anawaongoza kutupatia watu tunachostahili. Kama Watanzania tuna maisha magumu, kama Watanzania tuna ukata, kama Watanzania tunakula mlo mmoja, sio tatizo la serikali, ni Mungu ametupa tunachostahili, kwa sababu ameshajiweka mbele kwamba mimi ndio naongoza wafalme ipendavyo kwa ajili ya watu. Kwa hiyo kuna umuhimu taifa lenyewe kunyenyekea kwa Mungu na kuliitia jina la Bwana kwa unyenyekevu na kuiombea mamlaka iliyoko madarakani ili iweze kuongoza nchi kwa mpango wa Mungu na tupate matokeo tunayotarajia. La mwisho, shetani akitaka kuharibu nchi anakwenda Ikulu. Alimwendea Daudi akamshawishi awahesabu wana wa Israeli kinyume na mapenzi ya Mungu, na taifa lote liwagharimu. Kwa kumwombea rais kama kanisa ni wajibu wetu wa lazima. Na kwa sababu rais wetu wa nchi hii hajaacha kusema niombeeni, nimekupa tafsiri hiyo kwamba sio yeye, ni mpango wa Mungu ulio ndani yake. Tumwombee ili Mungu akontrol nchi yetu, tufikie mahali ambapo tutasema hii ndiyo Tanzania, kinara ya Afrika. Tunaweza kujitegemea. Iko miradi mingi mikubwa ambayo serikali ya awamu ya tano imeianzisha. Miradi ya umeme, miradi ya gesi, miradi ya reli na kadhalika. Hii ni miradi ambayo inatupa taswira, sababu miradi hii haijawahi kuwepo kama miradi ya reli, ni kitu kipya. Na nchi inapotaka kupiga hatua, wana wa Mungu, ni lazima hii hali ya mtikisiko itokee. Tunachotakiwa kufanya kwenye ule mtikisiko, unafahamu kama mtu anafanyiwa operation, mwanamke akiwa anafanyiwa operation anataka kuzaa, watu wote mioyo inakuwa wapi? Na pressure. Kwa hivyo ni wakati operation inapotokea kwenye nchi yetu, tumwombee huyu daktari, huyu jemedari, huyu kiongozi aliyepewa kazi ya kutaka kuitengeneza Tanzania nyingine. Tumwombee asipotoke, tumwombee alindwe, tumwombee awe salama, awe creative kwa fikra za kiungu. Mungu aongee naye usiku hata kama amelala. Akina Mordekai waliomba, Mungu akaongea na mfalme Ahasuero usiku, na mfalme akatoa maamuzi, Wayahudi wakapata raha. Tuna wajibu wa kumwombea rais badala ya kumpinga. Huwezi kumpinga aliyepewa ridhaa na Mungu.
Kilichomweka rais pale sio kura, kwa mujibu wa Biblia. Mimi nazungumza kiroho. Kwa mujibu wa Biblia ni Mungu aliridhia awepo. Tukimpinga tunapingana na Mungu kwa mujibu wa kitabu cha Warumi 13. Anasema anayepingana na mamlaka anapingana na Mungu. Kwa hivyo tunapaswa kama kanisa, sisemi wananchi, nasema kanisa. Kanisa ndo lilete reflection kwa wananchi. Wananchi waanze kuona, aha, kumbe tuna wajibu wa kuomba, tuna wajibu wa kuunga mkono jitihada nzuri za serikali, tuna wajibu wa kufanya kazi, tuna wajibu wa kulipa kodi, tuna wajibu wa kufanya hiki. Tunaunganisha watu namna hiyo, na tutaona nchi hii inakwenda mbali. Na hizi dalili na ishara mbalimbali za vitu vyema ambavyo Mungu amevifanya kwenye taifa hili vitaanza kuonekana. Natabiri kwamba ndani ya hii miaka miwili tunayoiendea, kila Mtanzania atakuwa anacheka. Wangapi wanaamini unabii huo? Punga mkono wako hewani. Inua mkono wako usiushushe. Kila mtu asimame mahali alipo kwa unyenyekevu mkubwa. Sisi hatuna chama wala hatuna dini, na ndio maana tuko hapa tunahudumia watu wa vyama vyote, na tumealika watu wa vyama vyote, watu wa dini zote, ili tuungane kuombea nchi yetu. Kwa bahati wengine hawajapata nafasi ya kuja, lakini wapo viongozi wa kisiasa ambao wako hapa mbele yetu. Naomba kabla sijaanza kuomba atoe neno la shukrani kwa niaba ya wanasiasa wa vyama vyote. Karibu sana mheshimiwa. Huyu ni katibu wa wilaya wa chama cha CCM. Karibu.
Amen. Amen. Ndugu wetu nabii, binafsi kama katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Babati mjini, nikushukuru sana kwa mpango huu. Serikali yetu imefanya kazi katika mazingira magumu. Nchi yetu ilishapata mtikisiko kama ulivyosema, lakini nina imani tunakoelekea sasa na tunakoenda ni kuzuri sana. Kwa maombi haya ambayo anayaomba kila siku rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nyie kama kanisa mkaliona ni jambo jema kuifanya. Binafsi nikushukuru sana sana sana, lakini nina imani viongozi wangu wa serikali akiwemo Mheshimiwa DC, RC, wote tungekuwa nao hapa kutokana na shughuli mbalimbali ambazo zimeweza kujitokeza, hawakuweza kufika, lakini wametutuma kama sisi, kwa sababu sisi tuko katika jahazi moja. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa maombi haya, tuko pamoja kama Chama cha Mapinduzi, lakini nina imani kuna na vyama vingine vya siasa hapa. Sisi kwetu Babati tunafanya kazi kwa ushirikiano wa pamoja, hatuna changamoto za ugomvi. Kwa hiyo kikubwa zaidi, hata maombi utakayotuombea ndio yanaenda kutuongoza kuijenga Babati mpya na Tanzania mpya yenye kung'aa. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana kiongozi wangu.
Asante. Naomba makofi kwa ajili ya mheshimiwa katibu wa wilaya. Asante sana ndugu yangu. Tuinue mikono sasa juu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Katibu. Nashukuru kwa salamu ulizotuletea kutoka kwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Nashukuru kwa namna Mungu alivyokupa unyenyekevu na kuja kushirikiana na sisi. Ninaamini maombi haya yatakubariki wewe binafsi ili uendelee kufanikiwa katika majukumu yako. Yatasaidia watu hawa kuwa wamoja na kuijenga Babati na kulijenga taifa la Tanzania.
Ya maneno haya tuweke mikono juu kwa imani sana, kwa imani sana. Tunakwenda kumwombea rais, baada ya hapo tunaombea nchi. Nitaomba mimi na baadaye tutaomba pamoja. Baba Mungu uliye juu, uliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo, nasimama mbele ya maelfu ya watu wanaonitazama kwa njia ya mtandao na waliokusanyika hapa katika uwanja huu wa Kwaraa. Umetuongoza kuombea nchi hii. Ninamweka Rais John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mikononi mwako. Ninaomba uendelee kumpa uzima na afya njema. Amesimama kama kiongozi anayetuonyesha dira. Ni rais wa kwanza Tanzania aliyesimama hadharani na kusema, Watanzania, nchi hii sio maskini. Ana deni la kutuonyesha utajiri huo uliofichika kwa zaidi ya miaka 50 ya uhuru wetu. Deni hili hata lilipa yeye, yeye ni mwonaji tu, umemwonyesha hazina. Mpe neema ya kuliongoza taifa hili kufikia maisha bora yenye mafanikio. Mwongoze aongoze majeshi yetu salama. Mwongoze aongoze serikali hii salama. Mwongoze apiganie Watanzania wanyonge kwa nguvu zake zote bila kukata tamaa. Mpe moyo wa Daudi, moyo uliowapigania watu wanyonge bila kuogopa, moyo ambao haukurudi nyuma mpaka Israeli ilipokuwa salama. Mpe nguvu, mpe moyo wa kuendelea mbele, mjaze uweza na maarifa yako, kwa kuwa yuko tayari kwenda mbele. Ametangaza kwamba yeye ni rais wa wanyonge. Watu hawa wanaokusanyika hapa ni wanyonge, hawana mahali pa kulala, hawana nyumba, wengine hawana kodi, hawana ada ya shule, wana mateso mengi, lakini umetupatia kiongozi aliyepata macho ya kuwatazama. Wajibu wetu tunaomba umpe nguvu ya kutimiza ndoto hii aliyonayo. Amekuwa adui ya watu wenye nguvu na wadhalimu kwa ajili ya wanyonge. Amechukiwa kwa ajili ya wanyonge. Amenenewa mabaya kwa ajili ya wanyonge. Kwa kuwa umeniinua, na tamka ya kwamba umtunze, umpe kibali, umpe mafanikio, umpe mema, afanikiwe kuijenga Tanzania tunayoitarajia. Naiona Tanzania inastawi, naiona Tanzania inakwenda juu. Naona Watanzania wanakwenda shule, wanarudi nyumbani wakiwa na furaha. Naona wanakwenda hospitalini wakiwa na furaha. Naona Mungu ameshuka, Mungu anatuongoza Watanzania. Yes Lord, mpe neema rais wetu awe tishio kwa wala rushwa mahakamani, ili wanyonge hawa waende mahakamani kifua mbele wakidai haki zao na kurudi wamefanikiwa. Mpe neema aweze kuitisha dola chini ya sheria za nchi hii, ili watu wako waende kwenye vituo vya polisi wakiwa na furaha na warudi na furaha. Majeshi yetu yawe kimbilio la watu wanyonge. Yes Lord God. Namuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Magufuli anavikwa taji na Mungu katika ulimwengu wa roho. Mungu ananiambia amemkubali, na kama wote mmemkubali, pigeni makofi kwa ajili ya Bwana. Piga makofi nione, piga makofi nione. Anza kufuata maneno haya, sema: Yesu Kristo, nimepokea maombi haya. Ninajua Tanzania hii mpya inayahusu maisha yangu. Naomba nisaidie Bwana, saidia taifa langu, saidia mahakama, Tunawaombea viongozi wetu wa vyama vyote vya siasa, uwabariki Bwana, uwape hekima ya kuwaongoza, kutuongoza kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Punga mkono hewani kwa furaha, sema Tanzania mpya, sema Tanzania mpya. Wakina mama, peperusha vitambaa juu, peperusha vitambaa, peperusha, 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 peperusha. Sema Tanzania, Tanzania, Tanzania. Makofi kwa Jehova. Wangapi wamebarikiwa? Mshike jirani yako mkono, mwambie umebarikiwa, umebarikiwa. Kwa watu ambao sio wagonjwa, kiacha wagonjwa, kwa watu ambao sio wagonjwa, nafanya uponyaji leo wa staili yake. Wagonjwa wote wabaki hapa. Nitafanya maandamano ya amani na nyie kuzunguka uwanja huu. Tukienda hivyo ukinifuata, tukirudi hapa, ardhi ya Manyara itakombolewa na ardhi ya Tanzania itakombolewa. Na kama ulikuwa unalima hupati mavuno yako, utaenda kuvuna mara 100. Kama ulikuwa na deni, baada ya kurudi hapa upako wa fedha unaingia ndani yako, utalipa madeni. Kwa hiyo tunakwenda kuandamana. Kama mume wako amekutoroka, hajaja nyumbani kwako miaka 7, ukizunguka na kurudi hapa, atarudi anakimbia amebeba suruali mkononi. Kama kuna kahaba alikuwa anakula mishikaki ya mumeo, anaitapika kabla hujarudi hapa. Punga mkono hewani, sema Tanzania. Sasa naongoza maandamano pamoja na rafiki yangu mwenyeji wetu. Kama kuna viongozi wengine wa siasa na wa serikali, mtanifuata mbele. Tunaongoza maandamano ya kiroho kukomboa ardhi na kukomboa taifa. Tutapitia hivi, mtageuka, mtatufuata. Asante sana.